Mapungufu tuliyoyaona ni kwamba katika mawasiliano hayo ambayo yanaishia tarehe 16 yanaonyesha taarifa za watu waliompigia Beni simu, waliowasiliana naye kwa njia za SMS. Katika hayo mawasiliano kuna namba za simu ambazo ni strange, namba ambazo hazifahamiki, hazikuweza kubainika ni za kina nani. Kuna namba za simu ambazo ziliwasiliana na Beni mara ya mwisho si za ndugu zake, si za rafiki zake, si za viongozi wenzake wa chama ambao walikuwa wanakitumikia, wala si za viongozi wa serikali. Ni namba ambazo hazikuwahi kuwasiliana na Beni kabla. Kwa hiyo ukiangalia ile orodha ya mawasiliano ya Beni ambayo iko polisi na sisi tumeiona, kuna namba ambazo ziliwasiliana naye mara ya mwisho hazikuwahi kuwasiliana naye kabla. Wewe unapigiwa simu na namba mpya ambayo haikuwahi kukupigia kabla katika historia ya kuwa na simu. Alafu hiyo namba baada ya kuwasiliana na Beni haikuonekana tena mazingira ambayo imewahi kutumika. Sasa hoja yetu ni nini? Hoja yetu hapa ni kwamba hizi namba ambazo ziliwasiliana na Beni mara ya mwisho, ambazo ni namba za watu ambao hawafahamiki kwa sababu sio ndugu zake. Unauliza ndugu zake, wanasema hatuna ndugu mwenye kutumia namba hii. Tunauliza viongozi wenzake wa chama chake, wanasema hakuna mtu mwenye kutumia namba hii. Kwa hiyo hizo namba sisi tunadhani katika kufanya upelelezi jeshi la polisi lilipaswa kuzi suspect. Kwa hiyo katika suspect wa hili swala ilitakiwa wahusika au wanaotumia hizo namba waisaidie polisi kutoa ushahidi wa mawasiliano waliokuwa wakifanya na Beni kwa kutumia hizo namba. Sasa changamoto ambayo imeitokeza na sisi tunaona ni mapungufu ni kwamba hizo namba zikipigiwa zinaita na tunazo. Kuna baadhi hazipatikani, lakini kuna baadhi zinapatikana na hazipokelewi. Na sisi tumekuwa tukiwasiliana na polisi ili polisi waweze kuhakikisha kwamba wanapata kuwa trace hao watu, waweze kuwapata na kuwahoji. Lakini tunasikitika kwamba mpaka tunapozungumza muda huu watu hao hawajakamatwa, watu hao hawajafahamika ni akina nani. Sasa sisi tunadhani polisi hawajafanya wajibu wao ipasavyo. Hatuwafundishi polisi kazi, lakini sisi kama raia wa Tanzania wa nchi hii tuna haki ya kuwashauri polisi pale ambako tunadhani kwenye swala la msingi kama hili wamefanya chini ya kiwango ambacho jamii inatarajia.